Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu, wewe uliye Bwana na Mungu. Jina lako na litukuzwe. Ni wewe unayesikia na kujibu maombi, jina lako lihimidiwe. Ni wewe uliye suluhisho la kila dawaa, jina lako lihimidiwe. Ndiwe unayetuwazia yaliyo mema na ya amani na kutupatia tumaini katika siku zetu za usoni, jina lako lihimidiwe. Ndiwe unayehimiza kikombe cha yote yaliyo mema ili jina lako lipate kutukuzwa pande zote za maisha yetu, jina lako lihimidiwe. Asante kwa siku hii ya 16 ya mwezi huu wa 9, na kupitia nguvu katika neno na Praise Power Radio, kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii, yeye ambaye makusudi yako yaliyo mema ya milele kamwe hayawezi kujiepusha na maisha yake. Baba, jitukuze tena katika maisha yake, yafikirize tena mashauri yako ambayo kamwe hayawezi kuzuilika. Yatende tena yale yasiyoweza kuyatenda mwanadamu awaye yote, yale yasiyowezekana yafanye kuwa yanawezekana. Mungu uishie milele, tumia tena kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa makusudi ya kupitisha yale yaliyo ya kiungu, na kilele cha yote wewe ukawe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote. Asante kwa kuyatenda haya. Jina lako Baba lihimidiwe tena na tena, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu wetu kutuleta tena pamoja katika majira na nyakati kama hizi. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni kwa neema na rehema zake tu tumeweza kuwa na neema ya kuona wema wake kufikia umbali huu. Kwa hakika baraka yake katikati yetu yatajirisha, nayo haichanganyi huzuni pamoja nayo kamwe. Mungu ambaye ndiye Mungu wa madhabahu ya mji wa Bwana, na awe ndiye Mungu atakaye kukumbuka wewe, kwani hakwenda msalabani bure. Anazo ijara za milele anazozikusudia kwa maisha yako. Sauti yoyote inayonena amekusahau ni sauti ya mwongo, na sauti yoyote inayonena hana mpango na wewe si sauti ya kweli. Juma lililopita nilikuwa nikinena nawe kuhusiana na kuzifisha, kushughulika nazo, na Mungu kukutetea dhidi ya kila aina ya nguvu ya mtesi. Nami katika hatua fulani nikanena nikikuahidi ya kwamba juma hili nitakuwa nikinena nawe kuinuliwa kwako na kuanguka kwako kupitia ndoto zako. Na hapa namaanisha literally ni ulimwengu wa ndoto za kichwa chako. Maandiko yanaita maono ya kichwa chako nyakati za usiku au ndoto za kichwa chako. Maisha ya watu huweza kuinuka kwa sababu ya aina ya ndoto walizoota, na maisha ya watu huweza kuanguka kwa sababu ya aina ya ndoto walizoota. Lakini ndoto zenyewe sio ndio sababisho, sio ndio kigezo cha yote. Ndoto ni lugha ya mawasiliano kati ya ulimwengu wa roho na maisha yako katika nafsi yako na ufahamu wako. Kwa sura nyingine inakwambia kuna ndoto unazoota, ukichukua hatua iliyo sahihi, kama ni ndoto za mabaya, ndoto hizo hazipasi kutokea. Na kuna ndoto unazoota kama ni ndoto za mema, ukiomba maombi ya kuenforce mema hayo yatokee, utayaona. Kwani hali kadhalika kama ambavyo unaweza kuwa unaota ndoto za mema, yule mwovu huweza kuzikabili ili zisije kutendeka wala kutimizwa. Ndivyo baadhi ya watu wanaweza kuwa wanaota ndoto za namna hiyo. Na leo hii nitakuwa nikiongelea ndoto 15 ambazo unapoziota inakupasa usimame kinyume na ndoto hizo kwa nguvu zako zote kuzifuta zisitimizwe. Nitaongelea ndoto 10 ambazo mara unapoziota omba Mungu kwamba mdhihirisho wake utendeke haraka na usikwame wala kuzuiliwa na awa yeyote. Na kabla ya hapo tusome andiko, kisha twende katika kile tunachokiita kuinuliwa au kuanguka katika ndoto zako. Kuinuliwa au kuanguka katika ndoto zako. Mwanzo sura ile ya 40 mstari kuanzia wa 19 hadi wa 22, maandiko yananena: baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako. Ukianzia mstari wa 18 anasema, Yusufu akamjibu akasema, tafsiri yake hiyo ndoto ni tafsiri yake ndoto hii ni nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyofasiri ndoto ile. Tazama, hiki ni kisa cha ndoto ya watu wawili waliokuwa gerezani. Wote walikuwa watumwa wa Farao, wote walikuwa kwenye gereza moja, na wote Yusufu alitafsiri ndoto zao. Kwa mmoja katika ndoto ilinena yaliyo mema, kwamba atarejeshwa kwenye kazi yake, atarejeshwa kwenye heshima yake. Na kwa wapili ndoto ilinena mabaya, kwamba ataangikwa. Wote ndoto zao zilikuwa zinatoa duration ya siku tatu. Na kwa sura ile unaweza kuona kwamba wote walikuwa katika ndoto, na ndoto hizi zilikuwa zinakuja kutimizwa. Ndivyo utakavyoona kuna aliyeota ndoto njema, ndoto njema ilitimizwa, na kuna aliyeota ndoto mbaya, ndoto mbaya ilitimizwa. Wote wawili wana majukumu ya kufanya. We unayeota ndoto mbaya, jukumu la kupambana nayo isitimizwe, na we unayeota ndoto njema, hali ukijua kwamba adui atapambana nayo, ni wewe kupambana ili utimilifu wa hiyo ndoto uje. Ndivyo ambavyo mara nyingi utakutana watu ambao katika ulimwengu wa ndoto zao ni watu matajiri na waliofanikiwa sana. Kama maisha yale walionayo katika ndoto ndio yangekuwa maisha wanayoyaishi katika damu na nyama, wangekuwa wana raha mno, lakini hawana chochote kinachoonekana kuwa ni ushuhuda wa yale wanayoyaona kwenye ndoto zao. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna satanic attacks, kuna makabiliano yanayosema hii ndoto ya Yusufu kwa maisha yako kamwe isije kutimizwa. Na ndiyo hivyo hivyo utakavyoona kuna watu ambao wanachokiota ni mabaya ya daima. Wataota mauti, wataota haya, na yale wanayoyaota ndiyo yanayotokea katika maisha yao. Mambo mawili matatu kabla sijaenda kuongea na wewe hizi ndoto 15 na ndoto 10 zilizo njema, ndoto 15 za mabaya za kufutwa. Jambo la kwanza, tambua ya kwamba kama unaota ndoto zilizo mbaya kama alivyokuwa mwokaji, inakupasa kupambana ili ndoto hizo za mabaya zisitimizwe juu yako. Jambo la pili, tambua kwamba kama wewe ni aina ya mtu ambaye hauoti ndoto kabisa, kwako wewe hilo ni tatizo kubwa. Inakupasa kuomba Mungu afungue fahamu zako, afungue kichwa chako ili uanze kuota ndoto. Jambo la tatu, tambua ya kwamba unahitaji ufahamu juu ya ndoto zako. Kwa hivyo kama ni mtu ambaye unasahau ndoto zako mwenyewe, kwamba uliota nini hukumbuki tena, au unaota ndoto zilizotawanywa, mara uko kwenye mabonde, mara kwenye majumba, mara kwenye majengo marefu, mara uko kwenye ng'ambo, uko ng'ambo kwenye mataifa usiyoyajua, jua kwamba hilo ni tatizo. Kama wewe huoti kabisa au unaota unasahau, jua kwamba hilo ni tatizo. Na kama wewe unaota ndoto zilizo kinyume, hilo ni tatizo. Unahitaji maombi ya kina. Yaani ukiomba sherehe unakuja msiba, na ukiota mtu amekonda sana, basi huyo mtu atanenepa. Ukiota mtu amependeza sana, basi huyo mtu anakufa. Basi hilo ni tatizo. Kuna sauti zilizo kinyume zinazoyaita mabaya kuwa ndio mema na mema kuwa ndio mabaya, na hiyo ni semi, lugha na maneno ya shetani peke yako. Mungu akukomboe na hayo. Na hatimaye weka uzingativu kila aina ya ndoto, suluhisho lake la pekee na la uhakika liko kwa maombi katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mambo haya 15 ambayo kama ikitokea umeota ndoto mojawapo ya haya, unahitaji kupambana na ndoto hiyo katika ulimwengu wa maombi yako kwa kina, ili upate majawabu na suluhisho lake kwa kina. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo unaota ndoto kwamba wewe ni mtupu au una mavazi yaliyo machache mwilini mwako, au umevaa nguo za viraka viraka, au umevaa mavazi machafu, umevaa mavazi ambayo hayakutoshi, yani undersize, au umevaa nguo oversize linakuzidi na hata halieleweki kwamba sasa umevaa nini. Tambua kwamba hapo adui anashughulika na pigo la fedheha juu yako, anataka kukufedhehesha, ananajisi utambulisho wako, anaondoa utambulisho wako na kukupatia utambulisho usioeleweka. Wakati wowote unapokuwa na mavazi ya viraka viraka, ni roho la maisha magumu, roho ya nyika na jangwa, roho ambayo inakufanya usifanikiwe kwa chochote unachoweka mikono yako kutenda. Kwa hivyo unapoota ndoto hii, hakikisha kwamba Mungu anakuvika na yale yaliyo utukufu wa jina lake. Mkono wa Mungu wangu na uje juu yako leo hii, ubatilishe kila aina ya huzuni na roho iliyoinama, kwa sababu tu umeota ndoto ya kuwa ni mtupu, mwenye mavazi yasiyotosha au mavazi machafu ya viraka viraka. Ndoto ya pili, ikiwa wewe ni aina ya mtu ambaye umejiona katika ndoto uko kwenye ile nyumba ya zamani mliowahi kuishi, uko mahala pa shule ya zamani uliowahi kusoma na umeondoka huko siku nyingi, wewe umemaliza chuo labda degree ya pili, unatazama yale madarasa ya primary, madarasa ya O level, na wewe mwingine unakutana na marafiki zako wale wa zamani, wale ambao hasa wengine wao wanakuwa wala hawako hai, walishakufa au hujui hata maisha yao yako wapi, walienda wapi, wakoje. Hii huwa ni moja ya misingi ya kile tunachokiita the fragmented soul, wakati nafsi yako imetawanywa tawanywa huko na kule, na maisha yako yanahitaji kukusanywa, kwa kuwa ndoto za namna ile zinakufanya ufunge safari ya maisha kurudi nyuma. Unahitaji kushughulika na ndoto namna hii. Ndoto ya tatu ni pale ambapo unaota ndoto kuwa unaanguka kutoka katika kilele kirefu na unaanguka kwenye kina ambacho hakina mwisho. Hiyo ni ishara ya anguko lililobaya.
Kama ukiwa mahala pa kazi, uwe mwangalifu, utakutana na anguko. Yuko ndogo majuma kama matatu yaliyopita amekaa nami ofisini kwangu akinena nami moja ya ndoto aliyoiota kabla ya kupoteza kazi. Anasema alikuwa anaota miguu inakosa nguvu, anaanguka, anajiona, wengine wanajaribu kumuinua wamsimamishe, hawezi. Ni kwenye ndoto. Naye anafika mahala ambapo anapoteza kazi ndani ya muda si mrefu. Ni anguko. Yuko mama mwingine alikuja akinieleza kwamba aliota yeye amekuwa kiwete, anaburuzwa na kiti cha magurudumu akienda huko na huko, amepewa kopo la kuombaomba. Anasema amekuwa kiwete, na huyu maisha magumu yanamwandama kwa sababu tu ni aina ya mtu ambaye amezingirwa na maisha ya mtu aliye kiwete katika roho, hawezi kufanya chochote bila ya kusaidiwa na watu. Ni kile tunachokiita anguko kutoka mahala pa kilele na kuporomoka kuja chini. Aina ya ndoto ya nne, tazama kama wewe unaota ndoto ya kupigwa risasi, ndoto ya unaota ndoto ya kupigwa kisu, unaota ndoto ya kupigwa sindano katika ulimwengu wa ndoto zako, jua ya kwamba kuna mkono unaokupa mashambulio ya wazi, na kama usichukulie kuwa ni jambo la kawaida, hata ikiwa inatokea kwamba unang'atwa na wadudu au wanyama kama mbwa au nyoka au dondora, nyuki na vitu vya namna ile, uwe mwangalifu. Unang'atwa na siafu na sisimizi wanakutambalia mwili wote katika ndoto, jua kwamba kuna majeshi yaliyokula kiapo yamefanya mkakati wa kutabisha afya yako. Tano, ni wakati ambapo mtu anaota ndoto za majini mahaba. Majini mahaba, na pale ambapo wengine wanaota aina ya majini yale mahaba, lakini ni aina ya roho tunaliita malikia. Huyu ni mwanamke ambaye ana maumbile ya wanaume. Na wakati mwingine unakutana na aina ya viumbe ambao wanapambana na wewe kwa lengo tu la kukuchukua mateka uende ukaolewe au ukaoe mtu ambaye humwelewi. Unafika mahala pa kufanya maagano na mtu huyo, yanakuwa ya ndoa au ya kuwa na uzao. Unajikuta huko kwenye ulimwengu wa roho, kama una mume, una watoto usiowajua, una familia inayoendelea kuishi, na hapo panaonekana ni kwako. Ni maisha ya mtu aliyechukuliwa mateka yanayofanya njia yako iwe ngumu. Mungu na akukomboe jioni hii ya leo, akukomboe jioni hii ya leo, akukomboe jioni hii ya leo katika jina la weza la Yesu Kristo. Huwa inakuwa mbaya wakati ukikutana na hawa majini mahaba, wakati unapotazamia kuwa na mpenyo ulio wa muhimu sana katika maisha yako, pale ambapo mambo mema yanataka kutokea na haya majini mahaba yakakutana nawe, yanavuruga kila kitu ambacho kilikuwa kije kiwe juu yako. Na wakati mwingine huharibu ujauzito wa mtu aliyekuwa anatarajia apewe uzao. Jioni hii Mungu aliyeleta jawabu kwa kinywa cha Yusufu, mnyweshaji akarejeshwa, mwokaji akaangikwa. Leo nakuja na jawabu litokalo kwa Bwana, kusiweko atakayeangikwa, waweko wale watakaorejeshwa, kuinuliwa na kuheshimiwa katika jina la Yesu Kristo. Sita, ni pale ambapo unaota ndoto ya kuona watu wanakuletea vitu vilivyo vyema lakini hawakufikishii, wanabeba mambo mema lakini hawakufikishii. Wewe unahitaji kuomba kupambana na ndoto hizo.
Unaona tu kwamba fulani mnawasiliana, mambo mema yanabebwa, unaota yanakuja kwenye mwelekeo wako, lakini hujawahi kuyapokea, hayafiki kwako. Unahitaji kupambana juu ya ndoto za namna hii. Saba ni kila mtu ambaye unaota ndoto ya kukaa ukifanya mtihani ulio mgumu ambao huelewi hata pa kuanzia na huelewi ufanyeje, au wengine wote wamepewa karatasi za mtihani na wewe ndio peke yako hauna mtihani wowote. Wengine wote wanafanya mitihani, wewe unaangalia na huelewi imekuwaje wewe hauna mtihani. Ni ishara ya kwamba unapiga mbio za ubatili na maisha yako yako mahala pa mkwamo. Mungu akukwamue na akupe njia zilizo sahihi, upige mbio zitakazokupatia wewe ijara na wala si mbio zitakazokuacha katika mkwamo. Jambo la nane ni kila mtu ambaye unaota ndoto za kulishwa, kula na kunywa katika ulimwengu wa ndoto zako. Hili ni jambo lililo gumu linalowatokea watu tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna meza ya Bwana na meza ya mashetani. Ukikaa ukala katika meza ya mashetani, ukakinywea na kikombe cha mashetani, hayo huwa ndiyo maisha yako. Huwezi kukaa katika meza ya Bwana tena. Mpendwa msikilizaji, ulimwengu wa ndoto, kuna ndoto zile tunasema unaota kwa sababu ya wingi wa shughuli za mchana kutwa, lakini ulimwengu halisi wa ndoto ni ulimwengu halisi. Mtu huweza kulishwa katika ulimwengu wa ndoto zake, ukawa umekula hasa kile ulicholishwa na kikawa mateso kwako. Suleiman alitembelewa na Mungu katika ndoto, akapewa hekima na hekima ikakaa ndani yake kweli, akaishi nayo maisha yote. Hivyo katika roho unaweza kutembelewa na malaika wa Bwana kama Yusufu walivyotembelewa na malaika wa Bwana, kama mamajusi walivyotembelewa na malaika wa Bwana, wakapewa taarifa kwamba Herode anataka kumuua mtoto wao, wasipite kule tena. Ndivyo katika ndoto unaweza kutendewa jambo na likawa limekuwa fungu la maisha yako maisha yote, kama ni jambo unalolipokea kutoka kwa Mungu. Na kama ni jambo unalotendewa na mkono wa mwovu, huweza kuleta madhara. Yuko mama aliyekuja ofisini kwangu miaka kadha iliyopita. Yeye alikuwa na tatizo la mishipa ya ufahamu, mfumo wote wa ufahamu katika eneo la shingo kuja mgongo una tatizo kubwa, mishipa inakakamaa. Lakini anasema yeye anajua ilivyoanza, alilishwa samaki mwekundu kwenye ndoto. Na hili ni jambo linalorudia tena na tena kwa watu walio wengi. Unakaa ukila kwenye meza za mashetani. Bwana azisambaratishe meza zao jioni hii ya leo. Bwana akutenge na kila aina ya kikombe cha mashetani, na kikombe cha Mungu aliye hai kije mikononi mwako. Jambo lile la tisa ni ndoto ya namna gani napasa upambane nayo unapokuwa umeiota. Ni ndoto ile ya kuwaona watu waliokufa. Unaimba nao, unacheza nao, una mazungumzo nao yanayoonekana kuwa ni ya fahari kubwa. Unachukuliwa, unapelekwa kwenye magereza. Mara nyingine wanakupa maelekezo ya mambo ya kufanya. Unapelekwa kwenye makaburi, wanakupa maelekezo ya kufanya, wanakupa maelezo juu ya fulani aliyekufa siku nyingi. Ukisema we lakini ulikufa, anasema usiseme amekufa, yuko hai, kwani we haumuoni? Na mara nyingine unakuambia siku si nyingi tutakufuata na wewe tuje tukuchukue uje ukae huku huku na sisi. Na wewe unaona, unawaeleza matatizo yako, wanakuambia yule fulani mfanyie hivi na hivi. Ule ushirika kati yako wewe na waliokufa si jambo la kulichukua kiwepesi hata kidogo. Huo ni ushirika kati yako wewe na kaburi. Maandiko yanatuambia hakuna ushirika wowote kati ya walio hai na waliokufa.
Kile unachoshirikiana nacho ni mashetani, kwa kuwa imeandikwa, mtu akiisha huzaliwa mara moja na akiisha kufa mara moja, na akiisha kufa ni hukumu. Watu halisi wala hawana namna ya kuinteract na watu walio hai kama walikufa. Wako katika kuzimu ya kungoja jehanamu ya moto saa hii wakiteseka, au wako mbinguni kwa Bwana wakifurahi, na hawana cha kukusaidia na hawana cha ushirika na wewe. Na kwa hivyo chochote unachokiona ni ushirika na mashetani yanayobeba roho za kaburini zenye lengo la kumeza maisha yako, kwani roho ya kaburi huwa haina shughuli nyingine zaidi ya kumeza. Maandiko yanatuambia tangu imeanza kumeza haijawahi kusema nimetosheka, sina pa kuweka. Mungu na akutenge na kila namna ya mafungamano ya roho ya kaburi na ushirika na watu waliokufa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la 10 ni ndoto ya namna gani ambayo unapoiota inakupasa kushughulika nayo kwa kina, kwa kupambana katika maombi. Ni kila mtu ambaye umeota au unaota ndoto za kuchuma matunda yaliyooza, au unachagua matunda yaliyooza, iwe ni kwenye soko au mahala pa muuzaji, na kila kitu unachochukua kinaonekana kinapendeza, lakini kikiingia kwenye kapu lako kimeoza. Matunda yaliyooza kwenye mti unaochuma mwenyewe ni ishara ya kwamba mema yako yanaharibiwa katika dakika za mwishoni, na mema hayo pengine umeyataabikia kutoka umbali mrefu. Mara zote kunaweza kuwa na matunda yanayoweza kuwa ya muda mfupi. Haya ni kama matango, matikiti, lakini matunda yoyote kwa maana ya matunda ya muda mrefu, ikiwa ni machungwa, ikiwa ni mananasi, ikiwa ni maembe, ikiwa ni maparachichi na matunda yaliyo mengi, yanagharimu juhudi kubwa, nguvu na uvumilivu mpaka kufika wakati wa mtu kuanza kuvuna au kuchuma tunda lolote. Na wakati mtu akianza kuvuna matunda au unachuma matunda yaliyooza, jua kwamba kuna mkono wa mwovu umepanda madhara kwenye kazi yako iliyo njema. Inapasa kupambana na ndoto ya namna ile. 11 ni kila mtu ambaye unaota ndoto uko katika hatua ya kuvuka daraja, na ghafla daraja lile linavunjika. Linavunjika kabla wewe haujavuka kumalizia daraja. Hiyo ni ishara ya hatari inayonena juu ya maisha yako kwamba safari ya ndoto unazoziendea ni safari ya ndoto ambazo hazitatimizwa salama, bila kujali kwamba ulizipania, uliziwekea mkakati kiasi gani. The bridge, kile kiunganishi kati ya wewe na ulimwengu wa ndoto zako, kimekataa kukutumikia. Kwa hivyo Mungu awe ndiye kiunganishi chako pekee. Yeye hawezi kushindwa, yeye hawezi kughairi yaliyo mema, anaghairi mabaya. Yeye hawezi kukuangusha katika saa unayotazamia sana msaada wake. Jambo lile la 12 ni ndoto ya namna gani ambayo ukiiota inakupasa kupambana nayo kwa kina. Ni pale ambapo unaota ndoto kwamba eneo lako la biashara limejaa mafuriko ya maji. Eneo lako la biashara limejaa mafuriko ya maji. Hiyo ni ishara ya satanic marine spirit. Kumbuka joka katika kitabu cha Ufunuo aliposhindwa kumghalikisha yule mwanamke, aliposhindwa kummeza yule mwanamke, alitapika maji mengi yakawa mto mkubwa uliovuka jangwani, ili ukamgharikishe mwanamke yule aliyemzaa mtoto Yesu. Naye maandiko yanasema ardhi ikamsaidia mwanamke yule, ikafungua kinywa chake ikayameza maji yale yote. Ardhi na ikusaidie wewe katika jina la Yesu Kristo. Nchi ikusaidie katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hii inamaanisha nini hapa? Ni pale ambapo utatambua ya kwamba wakati wowote unapoota ndoto, eneo lako la biashara limefurikiwa maji, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe huwezi kufanya kazi zako humo, wala mteja yeyote hawezi kuja hapo, wala hakuna gari itakuja kupaki hapo, wala hakuna namna yoyote ambayo nyenzo, vyombo vyovyote, ikiwa ni vya umeme, ikiwa ni kompyuta, ikiwa ni wafanyakazi, wanaweza kufanya kazi zozote kwa uhuru hapo, kwa sababu maji hayaruhusiwi kuwako eneo la biashara yakiwa yamefurika hivyo. Bwana na ayafanye malango yako kuwa malango yanayoweza kufikiwa kiwepesi, yanayoweza kubeba yaliyo mema na kamwe yasizuiliwe. 13. Ni ndoto gani ambayo ukiiota inakupasa kuinuka kupambana nayo kwa kina? Ni pale ambapo unaota unakimbizwa na wanaokukimbiza huwaelewi. Kuna watu huwa wanaota ndoto wanakimbia na wanakimbia hasa. Ukiuliza katika mara wanapoamka wakiwa wanashtuka, mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi. Nini? Anasema nimeota nilikuwa nikikimbizwa sana. Wanaokukimbiza ni akina nani hajui, na wanataka nini hajui, lakini anajua kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakimbizwa na wanaomkimbiza wanamkimbiza hasa wakiwa wamemaanisha wanataka kumtenda madhara. Hiyo ni ishara tu ya kwamba unakimbizwa na wenye nguvu waliokuzidi nguvu, lakini pia wame blindfold ufahamu wako usiweze kuwa na ufahamu wa kujua adui yako halisi ni yupi na ni nani, anakuandama kwa sababu zipi. Mungu na alete yale yaliyo sirini ayafanye kuwa wazi kwa ajili yako, na yote yanayopasa kufunuliwa yafunuliwe, maisha yako yakapewe utulivu katika jina la Yesu Kristo. Ndoto ya 14 ni kila mtu ambaye ulimwengu wa ndoto zako umekuwa ni ulimwengu wa mapambano, yaani huna unachoweza kuwa na kitu kama usingizi wa ushwari. Kila ukifumba macho, hata kama uko kwenye daradara, hata kama uko sebleni, hata kama uko popote, unaposema unataka kufumba macho, ulimwengu wa ndoto zako umegeuka kuwa ulimwengu wa mapambano kwako. Ukifumba macho tu, wameinuka ni majoka, wameinuka ni machatu, wameinuka ni vibwengo, wameinuka wanaleta kila aina ya mapambano juu yako. Wewe unahitaji suluhisho la kina la ulimwengu wa ndoto zako ili ugeuzwe kwa ulimwengu wa utulivu, usiwe ulimwengu wa mapambano juu yako. Na la 15 ambalo ni ndoto usioweza kuvumilia kuiacha. Hii ni ndoto tunayoiita ni hali ya kulazimishwa kusimikwa kiuchawi. It's a satanic initiations by force. Unashinikizwa kwamba wewe ndiwe unayetakiwa kurithi hii mikoba na uwezi kukataa, lazima uchukue. Wanakuchukua, wanakupeleka, wanaanza kukupatia vyungu, wanaanza kukuvika mavazi ya ajabu, wanaanza kukuchezesha ngoma, wanaanza kukuchanja, na ukiamka asubuhi umechanjwa kweli. Ni satanic initiation. Unashinikizwa, unashurutishwa kwamba Lazima urithi kazi hii, lazima uhusike kwenye kiti hiki, lazima uhusike kwenye genge hili, lazima ule nyama hizi, lazima unywe damu hii, lazima ukae hapa. Hiyo wala si aina ya ndoto ya kuinyamazia ukadhani kama wewe sijui ni muhanga wa yasiyoeleweka. No, simama na nguvu katika neno jioni hii leo, iwe lango la ukombozi wako utakapopenya ukapewe kuponyoka na pumziko likakujilie. Kama ilivyokuwa kwa mnyweshaji na mwokaji wa Farao na ndoto zao, ndivyo kulivyo na ndoto zilizo njema. 15 hizi wala sio jumla ya ndoto zote, lakini hiki ndicho Mungu alichonipa neema kukushirikisha leo. Ndoto zilizo mbaya, na hizi 10 ni ndoto za yaliyo mema ambazo mara unapoziota omba kwa uzito wote kwamba zitimizwe katika maisha yako. Ya kwanza ni pale ambapo unaota ndoto ukipeana mikono, kuna kuwako na handshake, mkono ambayo unashikana mikono na watu wa heshima na hadhi wakiwa katika ngazi ya taifa au mataifa. Ndoto hiyo inakupasa kuibeba kwa uzito wote, uombe na itimizwe juu yako, kwa maana hiyo inaashiria kwako kwa promotion, inaashiria kwako kwa kuinuliwa kwako, inaashiria kwako kwa maisha ya mtu ambaye Mungu anampa neema ya a change of level and status. Maisha yako yapewe hicho ulichokiota katika jina la Yesu Kristo. Ndoto ya pili ambayo mara unapoiota omba utimilifu wake hima, ni pale ambapo unaota katika ulimwengu wa ndoto zako kuwa unakabidhiwa ufunguo. Ufunguo wowote ni ishara ya mtu aliyepewa uwezo wa kutawala malango. Malango unayoyatawala yanaruhusu kuingia na kutoka, na ikiwa ni kuingia kwako wewe na kutoka kwako wewe, iwe ni malango ya mji, iwe ni malango ya taasisi, iwe ni malango ya familia, hii ni ya muhimu kwako. Pokea ufunguo ule, tawala. Ikiwa ni ufunguo wa biashara, ufunguo wa vyombo vya usafiri, ufunguo wa ofisi, mara unapopokea ufunguo ule, omba Mungu na hekima na uwezo wa kutawala kila kinachobeba dhamana ya ufunguo huo. Ndoto ya tatu, wakati wowote unapoota kuwa umenyeshewa na mvua, hii ni ile tunayoiita mvua ya baraka. Ndiyo, huwa kuna mvua ambayo inakuja ikawa pigo la adui, kwa maana ya kwamba mvua yenyewe inakuwa na fujo na inapiga ikileta madhara. Ndio kama hivi inaleta mafuriko ya uovu hadi labda eneo la biashara limezama kwenye maji. Hiyo hatuongelei hiyo tuliyotoka kunena, mafuriko ya uovu, lakini unatembea na mvua ikawa imekunyeshea na unasikia hilo changamko ndani yako, jua kwamba hiyo ni ndoto inayonena Bwana ameagiza mvua ya mema katika maisha yako. Omba mvua hiyo ikunyeshee, na hiyo mvua ikoloweshe kabisa, ukaloe kwa upako, ukaloe kwa rehema na neema, ukaloe kwa kibali, ukaloe kwa Roho wake, ukaloe kwa kila aina ya baraka inayokuja juu yako kama mvua za baraka. Nne, ni kila aina ya ndoto ambayo unaota kama mtu ambaye unavua samaki waliotele. Samaki waliotele. Katika typology, kitu tunakiita typology kwenye kustadi maandiko, yani elimu ya mifano, na tunapofanya biblical studies unatambua kwamba kuna lango tunaloliita kuwa ni lango la samaki. Ingawa kulikuwako na lango halisi katika ukuta wa kuzunguka Jerusalem, kati ya malango yale 12, Lango linaloitwa lango la samaki. Hapa palikuwa panafanyika biashara za kila aina. Watu wangekuwa wanakuja kubadilishana thamani kwa kufanya mauzo. Na kwa sura hiyo katika Israel lango la samaki lilikuwa likiwakilisha ustawi au mafanikio ya watu. Ustawi au mafanikio ya watu. Na hivyo basi, wakati wowote unapoota ukivua samaki, omba Mungu utimilifu wa ndoto hiyo uje katika maisha yako. Yesu alimwambia Petro, tangu leo hii nitakufanya uwe mvuvi wa watu, sio mvuvi wa samaki tena. Kwa hiyo kando ya kwamba kuona umevua samaki wengi au samaki wakubwa, Mungu huweza kuwa ananena nawe juu ya huduma anayokupatia, lakini pia huweza kuwa ananena nawe kuhusiana na lango la mafanikio analokufungulia. Omba Mungu kulindwa na kuwa na wasaidizi walio sahihi, malaika wa Bwana wakakusaidie, lango hilo la samaki likakufungukie na mafanikio yako yakakuzingire pande zote. Tano, ni ndoto gani utakapoota unahitaji kuomba itimizwe katika maisha yako? Ni katika kila wakati utakapoota ndoto ya kwamba uko na eneo kubwa la thamani kubwa na zuri, yaani kama shamba au bustani, na wewe ndiwe unayeitunza, yaani wewe ndiwe unayeimiliki. Ni pako, bustani iliyo nzuri, imejawa na mimea ya kijani kibichi, imepangiliwa vizuri na matunda yapo, vijito vya maji, na hapa kuna maskani ya nyumba ya watu kukaa, na kila unapotazama hutamani kuondoka hapo. Unapafurahia, unaongelea mipango ya baadaye utakayoifanya na eneo hili unalolitazama na kuliona. Ndoto hiyo omba Mungu ailete katika mdhihirisho. Ni ishara ya kwamba nchi yako ya ahadi iko secured. Ahadi za Mungu juu yako, hatima yako inabeba mandhari na eneo ambalo Mungu amekwisha kukumilikisha. Unachokihitaji ni mdhihirisho wake tu. Mungu akalilete hilo na kulifanya liwe limetendeka. Jambo la sita, pale ambapo unaota ndoto ya kuona nyota inayong'aa sana, au unaona upinde wa mvua, au unaona nuru inayong'aa sana, uwe makini, kwa kuwa shetani huwa anajigeuza kuwa malaika wa nuru, na maandiko yanamuita hivyo kwa sababu katika jina jingine la kimaandiko huwa wanaitwa the shining ones. Kwa nini wanaitwa the shining ones? Ni kwa sababu wale malaika kule mbinguni wote huwa wanang'aa, na siri ya kung'aa kwao ni kwa sababu wanakaa mbele ya uwepo wa Mungu kwa muda mrefu, na yeyote anayekaa katika uwepo wa Mungu, ile nuru ya Mungu inakuwa absorbed ndani yake, na yeye anaanza kureflect ile nuru ya Mungu. Kwa hivyo shetani na malaika wake walioanguka wanaelewa jinsi ya kutoa ule mng'aro, lakini kuna kilicho the originality of light, yeye aliye chanzo cha mianga yote, yeye aliye baba wa mianga yote ndiye Mungu. Sasa unapokuja ukaona upinde wa mvua, unatambua ya kwamba hii ni ishara ya agano. Mungu anakuleta wewe katika levo ya maagano pamoja naye, akiwa amemaanisha anataka kukuingiza wewe kwenye kiwango kingine cha maisha yatakayokuwa nuru ya watu kuiona, walio mbali wakaitafute na kuipata, na walio karibu wakatamani kufungamana nayo, ikawe nuru itakayoangaza na giza kamwe lisiiweze. Hili na liwe fungu lako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la saba, ni ndoto gani mtu anapoiota yapasa aombe Ili ndoto hiyo ije kwenye utimilifu wake. Ni kila namna ya ndoto ambayo unaota maji yanatiririka, hasa maji haya ni maji meupe yaliyo safi ambayo unayaona kama vile unatazama kioo, na yakiwa mengi kama ni bahari, unatazama mpaka vile viumbe vilivyoko huko chini. Kama ni maji ya bomba yana flow, yanatiririka, ni mengi, yanafurika, yanaenda yakiwa safi, yanamwagika. Jua kwamba vijito vya yaliyo mema vimezibuka, na Mungu anafanya vijito hivyo kububujika kwa ajili ya maisha yako. Mungu akahimize kilele cha hayo, nayo itimizwe na kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Jambo la nane ni kila mtu ambaye unaota ndoto ya kuwa unapanda kilele cha mlima bila ya jasho, au unapanda ngazi bila kutoka jasho lolote katika ndoto. Unapanda ngazi hii au unapanda kilele cha mlima huku ukiwa na furaha na hakuna taabu, hakuna udongo wa utelezi, hakuna kushika miamba, sijui unaona ngumu, sijui utafika lini. Unapanda sweatlessly, bila ya jasho na kwa furaha. Hiyo ni ishara ya promotion inayokujia kiwepesi, yale ambayo wengine wanayatabikia kwa mateso mengi na hawayapati, kwako wewe yanakujia kiwepesi. Jambo lile la tisa ambalo ukiota ni vema uombe Mungu litimizwe juu yako ni katika kila wakati ambapo unaota ndoto ya kupokea zawadi au vitu vilivyo vyema kutoka kwa wajumbe wanaobeba mema. Wakati unapoota kuwa unapokea, kumbuka katika yale mambo 15, mojawapo ya mambo tuliyosema ni tatizo kwa mtu ni pale ambapo unaona watu wakikuletea yaliyo mema lakini hupokei. Na kwa sura hiyo ukiomba kwamba Mungu, nimeota napokea yaliyo mema, basi haya yaliyo mema niliyopokea yawe ndilo fungu langu na kamwe isipungue hicho. Na jambo la mwisho na la 10 ni ndoto gani hii ukiota inakupasa kuiomba iwe hivyo? Ni kila ndoto ambayo tunaita ndoto ya tembeleo la kiungu au tembeleo la madhabahu. Kuna fumbo la kile tunachokiita tembeleo la madhabahu. Madhabahu ya Mungu inapokuwako, kuna kuwako na walinzi wa namna mbili. Mlinzi wa kwanza ni mwanadamu ambaye huwa ni mchungaji wa madhabahu hiyo, na mlinzi wa pili huwa ni malaika wa Mungu. Ndiyo maana waraka unaoandikwa kwa makanisa saba yaliyoko Asia ndogo, kama Efeso, Smyrna, Sardi, Thyatira, Laodikia, ni makanisa yanayoandikwa, anasema kwa nyota saba za makanisa saba yaliyoko hiyo Asia Minor, na kwa malaika saba. Nyota hizi saba na malaika hawa saba ni mchungaji na malaika wa hilo kanisa. Wakati wowote unapokuwa unaota ndoto ya watumishi wa Mungu wanakutembelea, ndiyo. Na hapa pia ni vema uwe makini, adui asivae sura ya hawa watumishi wa Mungu akajua kwamba moyo wako hauwezi kupingana nao, akatumia sura zao kukuwekea mtego. Lakini mara zote unapokutana tembeleo la watumishi wa madhabahu, iwe ni ofisini kwako, iwe ni nyumbani kwako, na matokeo mwisho wa ndoto yake wakawa wametenda yaliyo makusudi ya Mungu. Hata kama ni mgonjwa, au watumishi wa Mungu wakaja wakakuhudumia, unapoinuka katika ndoto ile, pokea kile ulichopokea huduma yake. Na tunachokiita divine visitation ni pale ambapo Mungu mwenyewe huwa anachagua kuwatembelea watu.
Kama vile alivyomtembelea Suleiman, na kama vile alivyomtokea Danieli akamwelezea katika ndoto, akaona Danieli sura ya 7, hii ni ndoto ya Daniel, anamuona mzee wa siku na anamuona mwana wa Adamu. Kama vile Mungu alivyomtembelea Yusufu, Malaika Gabrieli alikuja katika ndoto akamwambia, usimwaibishe Mariamu, usimfedheheshe, kwa kuwa huyu binti analibeba kusudi la Mungu na shauri la Mungu. Ni mbingu zilizomtembelea mtu huyu. Hii ni ndoto ambayo kila inapotokea ya kutembelewa na mbingu, ipokee kwa moyo wote wa kushukuru, ikumbatie, iombee kwamba itimizwe na kamwe usitengwe nayo. Mambo gani unahitaji kuyafanya? Jambo la kwanza ni kuomba ufahamu na kupambanua katika masuala yote ya ndoto na maono. Mungu akupe ufahamu, upewe kupambanua ulimwengu wote wa ndoto na maono. Jambo la pili, uwe rafiki wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetukumbusha na ndiye anayetufundisha. Kama adui anafuta ndoto nzuri au anaficha ndoto mbaya, ukiwa rafiki wa Roho Mtakatifu, mema hayataondoka katika maisha yako. Ndoto zako utazikumbuka, naye atakufundisha mafumbo ya shetani utayajua, na sauti ya Mungu utaisikia. Na hivyo huwezi kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu kama Yesu Kristo hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Saa hii omba pamoja nami. Sema, E Bwana, nafungua moyo wangu sasa na kukaribisha Yesu. Tawala roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Katika jina la Yesu, amen. Hivi punde nitakuwa naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye una ndoto inayokuwinda kwa mabaya, ndoto hiyo ifishwe, na utimilifu wa kila mtu ambaye anabeba ndoto ya mema ambayo haijatimizwa bado. Lakini kabla ya hapo, wewe unayeambatana nami kupitia social media, ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook na Hebron Media kwa YouTube, like sasa, comment saa hii nikiwa naendelea kuongea, share na wengine, subscribe, acha injili iende mbele, wengi wafunguliwe, wengi watiwe nuru, wengi waponywe, kwa sababu wewe umejua ya kwamba jambo hili linakuhusu wewe, linahusu ufalme wa Mungu. Na wewe ambaye ungetamani kuwasiliana nasi, tupigie, tutumie ujumbe, tutakuhudumia vema kwa namba 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 78 98 83. Na Airtel ni 0686 05 84 34. 0686 05 84 34. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi tuliyo tayari kuomba saa hii na saa hii, kwa kila mmoja ambaye una matumaini kwa kile ambacho Mungu anakusudia kukutendea. Jehova uliye Bwana na Mungu, Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Wanena ya kwamba wanena na mtu ingawa ni mzito kusikia. Wangoja katika saa walalapo wanadamu, huyafungua masikio yao ili upate kuwanong'oneza, nao wakasikie, wakatambue, wakaelewe na maana ya maneno hayo yote pia. Hii ni jioni ya nguvu katika neno. Kona yoyote aliko chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, Mungu mwenye enzi, acha ndoto zake ziwe sababu ya kuinuliwa kwake. Apewe kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoto inayompa kukutana na watu walio wema mahala pa nchi, watu walio baraka, wanadamu wale walio kama malaika, hii ikatimizwe. Ndoto ile inayoachilia funguo za mema juu yake na itimizwe. Ndoto ya mvua za baraka itimizwe juu yake. Ndoto inayonena malango ya samaki, malango ya utele, malango ya ustawi yamefunguliwa kwa ajili yake, itimizwe, itimizwe, itimizwe. Acha vijito vya maji vilivyofungwa na vianze kububujika sasa. Apewe kuinuliwa toka utukufu hadi utukufu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, nanena kubatilishwa, kufishwa na kukatiliwa mbali kwa kila namna ya ndoto za utupu na mavazi yaliyo vilaka vilaka. Mungu wa Israeli, acha iwe ya kwamba maisha ya ndoto za safari ya kurudi nyuma yakatiliwe mbali, yatoweshwe. Maisha ya ndoto zinazopanda magonjwa, madhara na maradhi, zile ndoto za kupigwa mshale, kupigwa sindano ya sumu, kung'atwa na wadodo, kung'atwa na sumu ya nyoka na mbwa, kupigwa risasi, leo hii natamka uponyaji wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Naiua kwa kuivunja ndoto ile ya mahaba na agano lake. Leo hii kwa kadri ambavyo amepatanishwa na kazi ya msalaba, ikawa wokovu juu yake, atengwe na kila nguvu, agano, pando na unajisi wa pepo mahaba katika jina la uweza la Yesu Kristo. Leo hii e Bwana, yale yaliyokataliwa yawe yamekataliwa, na yale yaliyopokelewa, yale yatokayo kwako yawe yamepokelewa, yawe yametendeka, yawe fungu lake, fungu asiloweza kuondolewa na awaye yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana na litukuzwe mno. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC, mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Twende tukutane tena siku ile ya Jumapili katika ibada iliyojawa na bubujiko la mafunuo ya sauti ya Mungu, mdhihirisho wa mawimbi ya utukufu wake katikati yetu, na utele wa shuhuda za yale ambayo Bwana tu ndiyo awezaye kuyatenda katika mji wa Bwana. Kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Shalom, shalom.